Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea huko mitandaoni na sehemu zingine zote ambazo tutakuwa tunazipata sisi, tutazisogeza na kuzileta kwako bila shida na bila wasiwasi wowote. Yes, bwana, bila shaka unafahamu mchakato wa klabu ya Simba Sport Club kuendelea kutafuta kocha ambaye atakuja kurithi mikoba aliyekuwa kocha Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, ambaye ni majuma kadhaa hivi sasa amepita toka ambapo walisitisha mkataba na Simba na kuweza kuachana na akaondoka zake kuelekea huko Brazil. Yes, Simba mpaka leo bado haijapata kocha wa kuweza kukisimamia kikosi hiko, na badala yake kikosi kiko chini ya makocha ambao wamekaimu Kadena pamoja na Sulemani Matola, mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club, lakini sasa ni kocha. Yes, baada ya uongozi kuona Robertinho hayupo, wakafikiria nani ambaye wanaweza kumpa timu kusudi kuweza kuiongoza wakati wakiendelea kutafuta kocha kuweza kuisimamia zaidi. Lakini Matola na Kadena wakawa wamekabidhiwa timu hiyo, na taarifa zilizopo unaambiwa kuwa mpaka hivi sasa kocha hajapatikana na wako kwenye mchakato huo. Makocha wote ambao walijaribu kukaa nao mezani nafikiri walishindwana kutokana labda na uharaka na bajeti ya timu. Ukiangalia wako kwenye uhitaji mkubwa, kwa hivyo lazima pia hata gharama ya kuwapata makocha itakuwa ni kubwa vile vile. Lakini viongozi wa Simba inasemekana tayari wameingia kwenye mfumo wa Matola na Kadena baada ya kukubaliana kusitisha mchakato wa kusaka kocha mpya hadi pale watakapoona mwenendo wa timu chini ya Matola na Kadena waliopo kwa sasa. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kushinda kumpata Julio Echevarria. Hizo ni taarifa za chini ambazo zinazungumzwa na zinasikika hivyo. Lakini nafikiri ilitakiwa wamtambulishe kocha kabla ya mchezo huo, zikiwa zimesalia siku 4 pekee kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, na mpaka hivi sasa hakuna kocha yote ambaye ametambulishwa kwa ajili ya kupewa kikosi kwa ajili ya hiyo mechi ya siku ya tarehe 25. Leo tarehe 21, bado siku 4 tu na hakueleweki pale Msimbazi. Bwana, acha tuone, acha inyeshe tuone panapovuja. Tutaendelea kukupa update ya kila kitu ambacho tutakuwa tunakipata kutokea hapa. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.